Afadhali mzee ambaye ni mtulivu, ambaye hana haja ya kujaza mifuko yake, ambaye atachunga masilahi ya watu yake, badala ya mdomo tamtamu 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 tamtamu, lakini akiingia ni wale wa kufanya moja yako, nusu ya mwananchi, mbili yako na tano yangu. Na mnawajua nyinyi, mnawajua.
Haya yalikuwa maneno yake aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Rais Uhuru Muigai Kenyatta, katika nyakati zake za mwisho uongozini, akitawala Kenya kwa miaka 10 mtawalia. Alizungumza haya wakati wa siasa za mwaka wa 2022 kwa Wakenya. Ilikuwa tahadhari kwa Wakenya dhidi ya kuruhusu uongozi wa Kenya Kwanza chini ya Daktari William Samoei Ruto kuingia madarakani na badala yake kuonekana kuunga mkono mrengo wa Azimio la Umoja chini ya kinara Raila Odinga. Ni kauli ambayo haikuizungumza mara moja, bali alionekana mara kwa mara hadharani akizungumza na wakati mwingine akisema kwa hisia kali na hata kwa lugha ya mama, yani Gikuyu.
Ndekire ũguo nĩ ũndũ wa thayũ nĩguo na thayũ ũcio ngiuga niĩ nĩ thayũ ndĩrenda ũkĩre bũrũri ũyũ witũ handũ hothe. Ĩ nĩ tũraiguithania ya na ngĩũka na niĩ ona thirikari ndamĩgaire nuthu na ndiahoire mũndũ na ndierire kĩndũ na gũtirĩ kĩndũ ndetirie niĩ.
Kwa wakati huu yalionekana kuwa ni maneno ya siasa na ya ushawishi, yaani rhetoric, lakini mwaka mmoja baadaye walihisi kuwa yalikuwa ni maneno ya unabii akitabiri, yaani wakimbadili rais kuwa ni nabii. Je, wewe Mkenya, tumuite nabii au ni falsafa tu?